Mwenye pua kama jamani, pua kama uchi wa mwanamke na yeye anao chini. Pua yake na uchi unafanana. Wewe naye wewe ungedili na ndoa yako wewe. Una madeni Mbeya. Yaani wewe jiulize, mtu tapeli paka atakutapeli mkoa nilozaliwa mimi. Unataka kudili na Mnyakyusa sasa hivi. Nitamtetea shangazi yangu bilionea ukamlipe bilioni zake wewe. Una madeni. Ungekuwa kimya tu kama yangu Nicole mdau wa ufeta kuongea na pua yako kama kisima. Pua kubwa imejaa kwenye screen. Eti naye anaongea. Eti mkojo wa njano baby, wewe unakoja mkojo wa asali. Baby, kojo la NS lazima liwe la njano, kuna muda la gold mpaka unasema nimelikojoa dhahabu. Una unywe kitu kama hiki, afu kakojoa mkojo wa pinki. Nyinyi nanyi mna kichaa. By the way, nimekaa hoteli siku 4. Afu sehemu nilikuwa nimekaa nalipa 500,000 kwa siku, which is kwa wafanya biashara ni kodi yao ya mwezi mzima. Wanaingia ofisini na wanapaka lipsheni kila siku, wanaweka na mawigi, wengine wanavaa na vijola vyao. Wewe ndio maana Nyampua Faima akakuchukulia bwana. Mimi bwana Faima wewe uliweza. Kanywea. Tutakupuliza Nyampua. Yaani wewe sio ulipulizwa tumbo likajaa. Ulipulizwa na pasta eh? Pasta alikuchanganya. Nataka nikupulize na mimi nikutie gesi. Kwani mnaungana? Na mwingine naye manyonyo amemshinda huko. Anakuja tena yeye nichambie huyo mtu. Wewe katombane na wasanii huko, wewe si mtu wa mchongo. Mimi msiniingiliage, mnajua hichi kichwa kidogo kama hakina uoga. Mimi kuongea sijui. Tatizo lenu nyinyi. Sasa umeona? Kama mtu kama yule nani, yule shoga angeenda kwa Pastor Tony ampulize. Maana shepu yangu inamsumbua. Mwanaume unasumbukaje nataka wakati wana mwenzio na ni DM na wewe.